Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, tumeweza kusafiri na tufika Dar, tuko sawa na tumejiandaa kuelekea mchezo wa kesho ambao tunajua utakuwa mchezo mgumu, kwa sababu kwanza kuna kitu ambacho wanakihitaji wale, tunajua wako katika ubora Yanga, japokuwa sisi nasi tumejiandaa kwenda kuwakabili na tuna imani kabisa tutacheza vizuri na tutajaribu sana angalau tuweze kupata matokeo. Tunacheza na timu kubwa ambayo kila mtu anafahamu. Ukishacheza na timu kubwa zile, kwa asilimia kubwa kila mtu anajua kwamba labda unapoteza mchezo, lakini inakuwa ni advantage kwa wewe, unacheza bila pressure yoyote, kwa sababu wale kweli kuna kitu ambacho wanakifukuzia na ligi ilipofikia bado hawajapata. Ingekuwa kwamba wameshaamuliwa kwenye ligi msimamo, basi ingeweza kuwa nyepesi, lakini itakuwa mechi ngumu na wanacheza nyumbani. Kwa hiyo watatumia home advantage kuweza kupata asilimia yote ya point 3, lakini yote ya yote tuko tayari kuweza kukabiliana nao. Sisi tuko tayari kukabiliana nao, na vile vile sisi kwa nafasi yetu hatuko vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba na sisi tunahitaji point ya kuweza kusogea, kama ulivyosema kwamba kwenye table kuna msongamano pale. Kwa hiyo na sisi tunahitaji point vile vile, si kwamba tunaenda kucheza kuachia point, hapana. Tunaenda kushindana na sisi tuweze kupata point. Of course tuna majeruhi kama watatu. Kuna mmoja kama Jabiri Anwari hayupo ndani ya nchi, amesafiri na hisi atakuwa ameenda trial kule France kama sikosei. Dickson Muhilo atakuwa hayupo, ana majeruhi, tutamkosa. Alafu kuna Yusufu Mubarak pia hata kuwepo, tutakuwa tunamkosa. Kwa hiyo service ya watu watatu hao hatutakuwepo nayo kwa siku ya kesho. Of course ndio maana kunakuwa na depth ya timu, kunakuwa na nafasi nyingi ya wachezaji. Kila wakati timu zote zina nafasi hiyo. Kwa hiyo tuna watu wa replace, kuna watu ambao kwa niaba hiyo, kwa nafasi zile ambazo wametoka, kuna watu watafanya kazi. Tu wawe kwenye TV, wale ambao watakuwa da wanaweza kufika uwanjani wakaweza kujishuhudia. Itakuwa mchezo tough, lakini tuna imani pia watacheza vizuri na utakuwa mchezo wa ushindani. Zaidi ya yote tunatarajia matokeo mazuri.